Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tujikumbushe katika sehemu ya pili iliyopita. Tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha aliweza kutokewa na jini aliyeitwa Nair binti Qaisi. Kisha yule Nair binti Qaisi akamwambia, nimeitwa nikufuate nikupeleke. Yusuf Shaha alinyoshewa mkono naye akanyosha wa kwake, hatimaye akashikwa na Nair binti Qaisi. Nini kiliendelea? Sasa tuendelee na sehemu ya tatu ya simulizi tamu inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Yusuf Shaha alinyoosha mkono wa kulia, binti Qaisi ambaye ni Nair akamshika ncha za vidole. Alihisi ubaridi ambao ulienea mwili mzima. Yusuf Shaha alipatwa na kijiusingizi fulani hivi. Ndani ya huo usingizi akaanza kuona kama yuko kwao kijijini Lindi. Kisha akaona kama yupo katikati ya shamba kubwa lililojaa miwa mingi sana. Akahisi kama na hamu ya kula mua hivi, lakini kadiri alivyoisogelea ile miwa akaona inabadilika, inakuwa mizuri ya ajabu na si mfano wa miwa ya kawaida. Wakati akiendelea kuangaza huku na kule, pembeni kidogo akauona mua mmoja ulikuwa umeng'olewa na umelazwa chini. Aliuchukua akaumenya kwa mdomo, akaushika mkononi bila ya kula. Lakini baadaye akaanza kujiuliza, hivi ni kwa nini nauchukua kitu kisichokuwa cha kwangu? Ndipo akaamua autupe chini, lakini alipoutupa kwa ajabu kubwa akauona ule mua unakwenda mbele yake, tena kwenye njia ile ile ambayo yeye anapita. Kila akijaribu kuukaribia ule mua unaongezeka kasi, kiasi kwamba akaona hawezi kufikia tena kirahisi. Hali ile ilimpa wakati mgumu asijue nini kitakachoendelea. Akauambia ule mua na kuamuru simama, lakini ule mua uliendelea mbele kwa kasi zaidi. Wakati hayo yote yanatokea, ilhali yuko katika mshangao mkubwa, akamwona rafiki yake ambaye ni yule dereva wa daladala ameibuka ghafla, akamkabidhi visu vitatu kisha akatoweka. Alipokwenda mbele kidogo, akakutana na mama wa rafiki yake mwingine. Alipokwenda mbele kidogo, akakutana na mama wa rafiki yake mwingine wa zamani. Alitokea katika umbile akiwa msichana mbichi, huku anacheka sana, akiwa na ishara kama anataka kumwambia kitu. Lakini kabla hajamzungumza chochote, Yusuf Shaha akashtuka kutoka usingizini. Akiangalia mbele yake anamuona binti Nair bado ameushika mkono wake huku anatabasamu. Mara Nair akatoa kitu mfano wa kichupa cha manukato akamwambia, nusa hii. Aliponusa tu akajikuta anaogelea kwenye mto mkubwa wa maji ambao yeye binafsi alikuwa anataka kujiokoa, kwa kuwa ilimjia fikra kwamba ule mto haukuwa na viumbe salama. Akiwa katika shida hiyo, ghafla alitokea ndege mkubwa mfano wa mwewe, akamchukua akajikuta yuko ufukweni. Sasa haikuwa ndoto tena wala maono, bali ilikuwa ni kitu halisi. Yusuf Shaha alijaribu kufikicha macho ili aone vizuri, lakini ulikuwa ni ukweli usio na shaka kwamba alikuwa sehemu asiyoijua, kwenye ufukwe wa bahari. Lakini cha ajabu, kwenye upeo wa macho yake aliona mawimbi yamefika mpaka ardhini. Hakuona jua, kulikuwa kuna ukungu mkali sana eneo hilo. Vile vile kulikuwa na miti michache ambayo inafanana na mikoko. Yule ndege mkubwa aliyemtoa kwenye ule mto aliondoka akamwacha peke yake, hajui afanye nini wala aende wapi. Ghafla pale alipokuwa amekaa, ardhi ilipasuka akazama chini. Huko chini ya ardhi alipozama, punde akajikuta yuko kwenye hadhara kubwa sana. Kuna watu wengi wamekaa pamoja, tena wanamshangaa. Watu wengi sana walikuwa na sura zinazofanana, wake kwa waume, japo wengine walikuwa na vichwa vya nyoka na wengine vichwa vya jongoo, wengine vichwa vya mbwa, Cha ajabu, walikuja watoto kama 200 wakamvamia kama wanacheza naye. Sauti zao zilikuwa zina mwangwi na lugha waliokuwa wanaongea Yusuf Shaha hakuitambua. Cha ajabu, wale watu wengi waliokuwa wanamcheka badala ya kumsaidia. Kadiri wale watoto walivyokuwa wanamshughulisha Yusufu, ndipo alipogundua hawakuwa na madhara kwake. Wengine walikuwa wanamgusa mashavu, wengine walikuwa wanashika nguo zake. Walikuwa wananukia kama maziwa ya mtindi. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii tamu ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Kumbuka haya yanamtokea Yusuf Shaha, si kuwa amelala usingizi, la hasha, wala anaota, hapana, isipokuwa yuko chini ya ardhi, hajui amefika namna gani. Mara akajitokeza yule mzee aliyekuwa amemtokezea ndotoni, amefuatana na Nair. Akawaambia wale watoto, cha cha ni lugha ya kijini. Aliposema hivyo wakatoweka. Yule mzee akamwambia Yusuf, usiogope kijana, hapa upo ujinini na hayo ndiyo makaribisho ya kijini. Mara akajiona yupo katika kasri kubwa la ajabu. Akakaribishwa, akapewa kiti kilichopambwa kwa ngozi ya nyoka. Kisha mzee akaanza kama kusoma risala fulani hivi mbele ya Yusufu na waheshimiwa wengine waliokuwa mbele yao. Akasema, wazazi wake huyu kijana walitutaka urafiki kwa muda mrefu sana, kwa kila siku kutupatia manukato ya udi. Walifanya hivyo mpaka tukajiridhisha kwamba hapana shaka tulistahili kulipa fadhila kwa kijana wao. Alimgeukia Yusuf Shaha na kumwambia, kijana, hayo nayoona ni malipo na matokeo ya ule udi mliokuwa mnauwasha nyumbani kila siku kama zawadi kwa ajili yetu. Tulikuwa tunapokea kila siku, lakini njia ya kuwalipa tulitafakari, hatukuipata. Ila mara ya mwisho ulipotamka kuwa nasi tuwape tulichojaliwa, tukajiridhisha kuwa tunaweza kufanya muamala na wewe kwa kuwa una moyo wa uvumilivu, lakini pia utakuwa msimamizi mkuu wa wazazi wako. Kwa hali hiyo tutakupa zawadi tatu. Ya kwanza ni huyu binti yetu mrembo anaitwa Nair, awe mke wako wa pili. Na ya pili ni awe mke wako. Na ya pili ni huu upanga wa dhahabu wa kijini ambao alama ya ushujaa na moyo uliotukuka. Na zawadi ya tatu ni hili joho ambalo ukilivaa na kutamka neno nipeleke, basi utaweza kwenda popote utakapo duniani, na tunaweza kukufanya uwe mtu maarufu sana ulimwenguni. Lakini pia tutakupa jeshi la mashujaa wa kijini 70,000 ambao unaweza kulitumia muda wowote na saa yoyote. Tumesha kutambulisha kwa kaya tofauti tofauti za kijini, na kuanzia sasa umekuwa ndugu, rafiki na mtu muhimu kwenye himaya za kijini, na mimi ndiye chifu wa ukoo huu akina Nair. Kisha akageuka nyuma ambapo kulikuwa na watu wengi wanamsikiliza aliyokuwa akiongea, akasema kwa sauti ya juu, kuanzia sasa nikiwa kama chifu wenu naamrisha kila mmoja aonyeshe ushirikiano kwa huyu kijana na asisumbuliwe kwa lolote. Mumenielewa? Wale watu wakaitikia kwa sauti moja, tumekusikia na tutatii mkuu. Kisha wakapiga makofi. Hutuba ikaisha. Hapo ikaandaliwa karamu. Yusufu akaletewa wali uliopikwa kwa nyama ambayo ilikuwa ina ladha kama kuku, lakini na ukubwa kama paja la sungura. Baada ya hapo alikuja Nair akamwambia Yusufu, kwa mujibu wa desturi za kijini, mzee alipotamka tu kwamba nimekupa huyu binti hiyo, amemaanisha kuwa tayari umekwisha ozeshwa. Maana yake kutokea sasa mimi ni mke wako wa halali, lakini una haki ya kutafakari. Kama hujanipenda unaweza kusema na mimi nitamwambia chief, ila kwa sasa unaweza kurudi kwenu kwenye dunia yako ya kawaida, nitakufuata usiku. Yusuf Shaha akamuuliza, narudi vipi? Napita wapi? Maana sielewi chochote Nair. Nair akamwambia, vaa joho lako kisha sema nipeleke nyumbani, utafika. Yusuf Shaha akafanya kama alivyoelekezwa na Nair.
Tahamaki akajikuta yuko chumbani kwake Chamanzi Saku, tena kitandani kwake, na akiwa amevaa lile joho lenye rangi ya bluu, na pembezoni mwake kuna ule upanga, ila Nair hakumuona. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa simulizi hii tamu ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Nair ni nani? Nair ni msichana mrembo sana wa kijini. Alikuwa bikra, hajawahi kufanya mapenzi na ana aibu sana, na alikuwa binti mdogo wa miaka 16, binti ambaye akivaa nguo huwa zinamfanya aonekane mrembo maradufu. Umbo lake namba 8 ya kuvutia, kifuani mwake kumesimama kama embe dodo, au ambapo ukiweka kitu kisicho kizito kinaweza kusimama. Mwenye nywele ndefu nyeusi, kila mara alikuwa ananukia manukato yasiyo na mfano. Rangi yake si kali sana, ila ni mweupe mwenye ung'avu shavuni. Shavuni mwake kuna dimpozi fulani hivi amazing. Muda wote ni mwenye tabasamu katika wasichana warembo. Hakika Nair ni mrembo sana, na hali hiyo inaonekana Nair alishaoza kwa Yusufu, na maanisha alishampenda, na ndio maana Yusufu aliposhtuka katika ile ndoto ya miwa alimwona Nair akitabasamu mbele yake. Yusufu alibaki na mawazo mengi sana, kila kikaa ile picha ya ujinini na mjia yote anahisi kama yuko na Nair. Wakati wote akajihisi kuwa mapenzi ya ajabu ndani yake kuhusu Nair. Akajikuta uzalendo na mshinda, akatamani kumwona tena Nair. Ndipo usiku uliofuata Yusuf alichoma udi na kuanza kumuita Nair. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hii ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii tamu na ya kusisimua. Tukutane katika sehemu ya nne ambayo tutaendelea kuzungumzia nini kilichofuata baada ya Yusuf Shaha kupewa mamlaka ujinini, na je, alipokuja Nair nini alichokifanya Yusuf Shaha? Hakika ni simulizi tamu. Ninachokuhusia, hakikisha una subscribe chini kabisa ya chaneli yako hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya kila sehemu ya simulizi itakayokuja inakufikia. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii anaitwa Abul Qasim Jailani, na mimi msimuliaji yako ni ndugu yako ninaitwa Hudi Hudi.